الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكدhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al-ahadithi wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati al-jubbi yaltaqithu ba'du as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan lakhasirun. Aya ngapi tunaweka lengo? 19, si ndio? Au 10 na ngapi? 14. Aya zake sasa ni ndefu ndefu kidogo, ingawa muda tulionao karibu saa nzima hapa, kwa hivyo tutakuwa na nafasi kidogo ya kwenda pale. Suratu Yusuf ni miongoni mwa sura za Qur'ani zenye mambo tofauti na sura nyingine nyingi sana. Jambo la kwanza ni sura inayozungumzia habari za mtu mmoja kwa urefu sana. Si aghalabu kuikuta sura katika Qur'ani ikazungumza habari za mtu mmoja kwa urefu. Hapa Yusufu anazungumzwa kwa urefu sana tangu utotoni mpaka utu uzimani, na huenda ikawa mpaka uzeeni kwa madokezo. Kwa hivyo imekuwa ni sura yenye masimulizi ya maisha ya mtu mmoja. Focus subject anakuwa ni Yusufu zaidi, pamoja na kutajwa watu wengine mbalimbali. Ili jambo moja kubwa sana linapatikana katika sura hii, ambayo sura nyingi hazipatikani namna hii, zinazungumza mambo ya watu mbalimbali kwa kugusagusa, lakini mtu mmoja kwa urefu kabisa kama hivi inakuwa si rahisi kuikuta sura ya Qur'ani imeeleza namna hii. Ndio maana mpaka imefika mahala pametiwa filamu kabisa inayozungumzia habari za nani? Za Nabii Yusuf, zikitiririka katika mtiririko kama huu wa sura hii ya Qur'an. Sura Yusuf, angalieni mwisho huko ina aya ngapi? 111. 111. Katika Qur'ani ni sura chache sana ambazo zinafika kuwa na namba zinazofanana 1 1 1 au 2 2 2, au 3 3 3. Imekuja hii 111, 111, Yusuf nayo ina jambo jingine ili namna yake. Aya karibu 100 zote zinazungumza habari za Nabii Yusuf, karibu aya 100, labda aya 10 tu ndio zile zinazochomeka hivi na hivi kidogo kutoka, lakini aya karibu 100 nzima zinamzungumza Yusuf peke yake. Sasa kukuta kifungu cha aya 100 za Qur'ani kuzungumza habari za mtu mmoja si jambo rahisi sana kulipata katika kitabu hiki na vitabu vingi vinginevyo. Kwa hivyo ina mambo ya kipekee. Humo ndani yake mna mambo makubwa kwelikweli. Moja katika mambo makubwa yaliyomo kwenye sura Yusuf ni ndoto. Kuna ndoto tatu humu au za namna tatu zimo. Ndoto aliyoota Yusufu akamsimulia baba yake, Halafu ndoto mbili walizoota wafungwa walikuwa pamoja naye gerezani, halafu ndoto waliokuja akaota mfalme. Kukuta sura inazungumzia habari ya ndoto tatu za watu tofauti, nayo vile vile si kitu cha kawaida katika vitabu. Ipo habari ya Ibrahimu kule kuhusu mwanawe na nini, ziko sehemu za ndoto, lakini hapa ndoto tatu mfululizo, ni tatu kwa nne, kwa sababu Yusuf kaota yake, halafu wale waliofungwa pamoja naye wawili, kila mmoja aliota yake, kwa zile ni mbili, halafu na mfalme naye akaota yake, zishakuwa nne hizo. Na kutafsiriwa ndoto hizo zitakuja vipi katika maisha, nalo ni jambo kubwa sana, na mengineyo kama hayo ya uadui wa ndugu waliozaliwa pamoja kumfanyia uadui ndugu yao, lakini mwisho wa kufanikiwa Nabii Yusuf na wale kukubali makosa yao. Kwa hivyo ni kitu kimoja kizito sana ndani yake, bali dua zilizomo na vitu vingine. Kwa hivyo ina mambo ya kipekee Sura Yusuf, na ina mazingatio makubwa ndani yake. Haya, tuanze sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhira, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo ndogo, na kunafanya kinyume chake, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa kubwa. Zote hizo ni tafsiri za Bismillahir Rahmanir Rahim ambazo zimetulea na nimezisema katika darasa zilizopita kwa urefu sana hizo tafsiri tatu zote. Yoyote utakayotumia ni sawa, lakini fupi kuliko yote, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ile Ar-Rahman manake mwingi wa rehema, kwa kuwepo ile alif na nun inaonekana kwamba ndani yake mna ziada ya rehema. Ar-Rahim mwenye kurehemu manake anazo nyingi, alafu anazitumia zile rehema zake kuwapa waja wake. Itofautishwe na binadamu bakhili, anaweza kuwa na mali nyingi lakini hatumii. Sio tu kuwapa watu, hata yeye mwenyewe anaweza akajinyima kwa ubakhili wake, anapenda kuziangalia tu kwa sababu pesa ziko nyingi. Ndio ile zamani kuna joke ya pamoja akiwa anataniwa jamaa zetu waliotoka Msumbiji. Zamani tulikuwa miaka ya 70 ile tulikuwa tuna watu kutoka Msumbiji wengi hapa, walikuwa wao kuna ukombozi vita vile na nini, hawawezi, wanakimbilia huko, wanahifadhiwa. Ndio wale wenye machale machale wale wa Makonde wa Msumbiji kabisa. Basi wanaambiwa walikuwa watu wagumu sana kutumia pesa. Kwa kuna mmoja alikuwa kabeba mwanawe anatoka naye kwa miguu kutoka mjini mpaka Kitope kwa miguu kambeba. Na yule mtoto ana njaa, anaona maandazi, visheti, nini anataka. Sasa watu waambia mnunulie basi mtoto chakula, asema chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Manake kulikuwa zamani kuna noti ya rangi ya kijani ya shilingi 10. Nasema sivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Akifika nyumbani Kitope atakula. Anatembea kwa miguu mpaka Kitope kutoka mjini ili akae. Sasa neema anayo lakini haitumii. Sasa Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, mwingi wa rehma, lakini anaitumia rehma yake. Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo ile Ar-Rahman alifu na nuni inaonyesha wingi wa rehma, lakini Ar-Rahim kwa ye na mim inaonyesha nini? Inaonyesha matumizi ya rehma hizo, kwamba Mungu anazo na anazitumia na zinafanya kazi. Na hii ndio maana inatuhimiza tumuombe Mwenyezi Mungu rehma zake, birahmatika ya arhama rahimin, kwa rehema zako ewe mwenye rehema kuliko wengine wote, ewe mwenye huruma kuliko wengine wote, tupe. Kwa sababu yeye anazitoa tu, hana ubakhili wala hapungui kitu, haingii hasara. Ndio tafsiri tunayoipendelea katika Bismillahir Rahmani. Basi bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu, manake naanza kusoma, abtadiul qira'ata bismillah. Ikiwa ni kula bismillah, abtadiul akla bismillah, naanza kula kwa bismillah. Ikiwa ni kunywa abtadiu shurba bismillah. Kwa hiyo bismillah yako itakuendesha kwa mujibu wa lengo lako lililoko pale mbele. Sura Yusuf, Alif Lam Ra. Tumewahi kusema juu ya misimamo ya wanavyuoni katika tafsiri ya herufi kama hizi. Alif Lam Ra. Wako wanavyuoni hasa wale waliotangulia sana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba waliokuwa hawataki kutafsiri chochote kwenye haya, wanasema tu Alif Lam Ra, Alif Lam Ra, Kama ilivyo. Hata ukiangalia tafsiri ya Abdalla Yusuf Ali, tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, utaona hivyo alif lam ra, alif lam ra, hakuna tafsiri, hivyo hivyo tu. Na hoja yao ni kwamba hizi ni herufi, alifu ni herufi, lam ni herufi na re ni nini? Herufi. Na binadamu hana kawaida ya kuzungumza kwa herufi. Binadamu ana kawaida ya kuzungumza kwa maneno yaliyokamilika. Kwa hivyo ukimwambia mtu, umekutana tu na mtu ukamwambia bibi, anakujibu nini? CC au DD au anyamaze tu, kwa sababu binadamu hamjawa na mazoea ya kusemeshana kwa herufi. Lazima pawe na herufi irabu, herufi irabu, pate neno bibi, baba, babu, bibi, bubu, bobo, silabi irabu, silabi irabu. Lakini hasa sasa hizi ni silabi tupu, na kwa hivyo hazisemi kitu, wakasema hivyo hivyo tu, alif lam ra, alif lam ra. Labda zinaonyesha tu Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake kwa kuwa ametumia herufi kama hizi katika kutengeneza maneno. Lakini wako waliokuja baadaye wakasema hapana, inaweza kuwa yapo madhumuni, tusichukulie tu kwamba zimesemwa alif lam ra basi ishi hapo hapo alif lam ra. Waliokuja baadaye na hasa wengi katika matabina na matabi tabina waliokuja baadaye wakasema hapana, tutafute madhumuni. Sasa katika kutafuta madhumuni wakapishana, wako waliosema hizi ni herufi za mwanzo za majina ya Mwenyezi Mungu. Alif manake Allahu, lamun latifun, re rahimun. Alif lam ra, Allahu latifun rahimun, Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye huruma. Na wakasema akianza hivi basi ndani ya hii sura utauona upole wa Mwenyezi Mungu na huruma zake. Kwa hivyo wakasema kadirio ni hilo, na wengine wakakadiria hivi na vile, maneno mbalimbali yamesemwa kwa wale waliokadiria, lakini kadirio la haraka ni kwamba hizi ni herufi za mwanzo za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Latifun Rahimun, kwa wale waliotaka kutafsiri, na wale waliotaka kutafsiri wasema hivi vitu alif lam ra, alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin, hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha. Hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha mambo. Tilka inatumika katika lugha ya Kiarabu kwa jambo la mbali, zile, lakini wanasema hapa ni raf'i sha'ni, li raf'i sha'ni, kuzinyanyua cheo tu, kuzinyanyua cheo. Maanake kitu hata kama kiko karibu, ukitaka kukinyanyua cheo unachukua ishara ya mbali. Kwa mfano hawa watu watangazaji hawa kwenye mambo ya redio na nini, inaweza kwa mimi nazungumza alafu kumaliza, basi huyo mliyemsikia ndio Sheikh Msabaha, asema huyo hasemi huyu hapa, japokuwa niko pale pale pale. Anataka kufanya ile rafi shani, kulinyanyua lile jambo. Tumefahamiana? Na kwenye mambo ya masiasa utasikia yule pale, yule pale, yule, hasemi huyu hapa japokuwa pengine yuko hapo hapo, lakini ni rafi shani. Kwa hivyo akasema tilka ayatul kitabu, hizo ndio aya za kitabu hiki zenye kubainisha mambo kwa kuzinyanyua daraja. Lakini tunaweza kutafsiri hizi ndio aya za kitabu hiki zenye kubainisha nini mambo. Ayatul kitabil mubin, kitabu chenye kubainisha mambo. Qur'ani inabainisha, haifichi, inaweka wazi. Qur'ani kazi yake kubainisha, sio kuficha. Sasa ukimficha unampa kazi mtu ya kutafuta, lakini unambainishia. Isipokuwa pako mahala unatakiwa ufumbe. Kufumba si kuficha. Kufumba ni kustiri ili mtu afahamu bila ya kukashifu, kama Mwenyezi Mungu aliposema kule, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, Sura Yusuf aya ya kwanza, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wake zenu ni mavazi kwenu na nyinyi ni mavazi kwao. Hakuficha, kafumba. Mlitaka nyinyi Mwenyezi Mungu ataje mambo ya dagari ndani ya Qur'ani? Hawezi kutaja namna hiyo, itakuwa kashfa, kafunika. Lakini Qur'ani inabainisha, tilka ayatul kitabil mubin. Basi hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha mambo, kwa sababu kimekuja kuondolea watu ujinga.
Liyukhrija nnasa min adh-dhulumati ila nur, kiwatoe watu katika viza kuwapeleka katika nuru, viza vya aina mbalimbali kwenda katika nuru moja tu ya ukweli ya Uislamu. Kwa hivyo chenye kubainisha almubini, Inna, hakika sisi, anzalnahu, tumekiteremsha hiki kitabu, Qur'anan, kuwa ni kisomo, arabiyan, cha Kiarabu. Inna, hakika sisi, akisema hivi Mwenyezi Mungu anajisifu, si kwamba yuko na wenzake, hapana. Na hii tumeshawahi kuwaambia sana wasiokuwa Waislamu wanapoleta ubishi, kwa nini anasema inna nahnu, hakika sisi? Kwa nini aseme sisi wakati yeye ni mmoja? Tunasema ndio mtindo wa lugha hasa za Asia katika kujisifu, na katika kuheshimika. Lugha za Kiasia zote ikiwemo Kiarabu, Kiirani, Kipersiani, Urdu yenyewe ya Pakistani na India, Hindustani, zote hizo mtu akijisifu au akisifiwa anapewa sifa ya wingi. Katika lugha ya Urdu ukisema me, manake ni mimi, ham ni sisi. Lakini mtu akiwa na heshima hasemi me, anasema ham, sisi. Tum ni wewe, ap ni nyinyi. Lakini huwezi kwenda kwa mtu mzima ukamwambia ap, utakuwa hujamheshimu. Unamwambia hauwezi kumwambia tum, unamwambia ap, kwa sababu unatakiwa umheshimu kwa kumwambia nyinyi. Kwa hivyo lugha za Kiasia katika kusema sisi na nyinyi ipo kwenye mmoja na ipo kwenye kujifaharisha. Inaitwa muadhim nafsahu, mtukuza nafsi yake. Kwa hivyo inna, hakika sisi, anasema Mwenyezi Mungu, anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hiki, kule tilka ayatul kitabil mubin, kitabu chenye kubainisha. Inna, hakika sisi, anzalnahu ay anzalna alkitaba almubina, tumekiteremsha kile kitabu chenye kubainisha. Qur'anan, kiwe kisomo. Qur'anan, kiwe kisomo, iweze kusomwa. Hicho ni kitabu, lakini tumekiteremsha kiwe kinasomwa. Ndio maana ya Qur'ani, inatokana na qaraa yaqra'u qira'atan wa qur'ana. Qur'anan kisomo, tumekiteremsha kiwe kisomo. Na katika vitabu ambavyo vimefanikiwa duniani kusomwa katika historia yote ya ulimwengu, Qur'ani nambari moja. Ajabu ya kwanza ni kwamba wanakisoma wanaoijua lugha na wasioijua lugha hiyo ya Kiarabu. Wasioijua pia tena wanaweza kukisoma mpaka yule mwenye kujua lugha akashangaa. Sasa hivi mpaka Ulaya Qur'ani inasomwa, kuna wazungu wanasoma Qur'ani, kuwasikia wewe huwezi kuamini. Katika mitandao ukawaona wanasoma Qur'ani, huwezi kuamini wanavyosoma Qur'ani, na maana hawaijui. Qur'an inasomwa, hakuna kitabu kinachosomwa sana duniani kuliko Qur'an. Ndio Qur'an ni kisomo, lakini pia wanasoma wakubwa na wadogo, wa marika yote, wanawake na wanaume. Tena unaweza kukuta watoto wadogo sasa hivi wanaelekea kuwashinda watu wazima kwa kusoma nini? Qur'an. Si vigumu sana kupata kitabu chochote cha riwaya hivi, Asali Chungu, Mzimu wa Watu wa Kale tulivyovisoma sisi zamani, nyinyi na vitabu vingine, Kivuli Kinasema, tamthilia ile, au sio? Vuta Nikuvute, Kasri ya Mwenye Fuadi na nini, vitabu vya Kiswahili vingi sana vile, na vile vya Kiingereza vya kina Ngugi wa Thiong'o na Chinua Achebe, Things Fall Apart, The River Between, An Enemy of the People na vinginevyo ambavyo watu walisoma kwa ajili ya uhakiki kwenye mambo ya nini, ya literature. Ukuta watu wa rika zote wanavisoma, watu wenye kufahamu maana, wanaofahamu maana wanavisoma, hakuna habari hiyo. Ukenda kwenye dini nyingine ndio kabisa, kuna watu kitabu cha dini yao hawajawahi kukishika, wengine hawajawahi kukiona hata kwa macho, hicho cha dini yao. Wanamsikia bwana mkubwa yuko kwenye altare anasoma, ndio kama member tuseme altare au kwenye ile hekalu ndio ananukuu, pengine anakuja na bonge la dude, alafu ndio anasoma Bhagavad Gita, hiyo inasomwa hapo, wewe unasikia tu, ukisogelea uwezi. Imekuwa kama kitabu cha Halal Dabiri anakuwa nacho kwenye mkoba wa ukindu, mzee anatembea nacho mpaka apewe pesa zinazostahili ndo azifungue tena.
Khazraji au Siyi na nini, ende nazo, hakuna mtu anakisoma. Vitabu vya dini vingine vimekuwa vigumu hapo, lakini Qur'anan hichi ni kisomo Arabiyan, tena cha Kiarabu. Kisomo chenyewe kiko kwenye lugha ya Kiarabu, Arabiyan cha Kiarabu. Watu wote duniani wakisoma Qur'ani wanasoma kwa Kiarabu, hakuna kusoma kwa lugha nyingine. Awe Mwarabu asiwe Mwarabu, awe anafahamu Kiarabu afahamu Kiarabu, lakini Qur'ani isome kwa Kiarabu. Wewe sasa hivi ukiangushwa China, Beijing au Guangzhou au mji wote ule, alafu ukasema bwana natafuta Waislamu walipo msikitini, ukaenda ukifika, kama utakuja kusali magharibi na nini, huyo huyo Mchina ataisoma Qur'ani kwa Kiarabu, hatasoma kwa Kichina. Takbiratul ihram itakuwa Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, atakwenda hivyo na Uchina wake, lakini lazima asome Qur'ani kwa Kiarabu. Hawezi kuanza hawezi. Akenda hivyo mtakuwa mmekosana. Lazima akasome vile vile kwa Kiarabu, Qur'anan Arabia, kisomo cha Kiarabu. Popote utakapokwenda duniani, katika taifa lolote lenye kuzungumza lugha yoyote, lakini Qur'anan iwe Arabi, ndio inavyosoma. Tafsiri kila mmoja atatoa anavyotaka kadri anavyoweza na ufahamu wake, lakini kuisoma Qur'ani Arabia. Na haya ndio mafanikio makubwa kabisa yaliyofikiwa katika uendeshaji wa ibada duniani, mpaka maadui wa Waislamu wanaona choyo, kwa sababu Maka hakuhitaji mkalimani katika kuendesha ibada. Wanakwenda watu yaatuna min kulli fajjin amiqin wa adhin fi nnas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin, wanakwenda watu kutoka kila upenyo wa mbali, makabila yote wako pale. Kuna jamaa mmoja anatusimulia, alikuwa katika kundi la hija, wakakutana nao Wachina wamepotea sasa. Napomuona ni mwono, hamna mkalimani wa Kiarabu wala Kiingereza. Wanawauliza haram Makka, haram Makka, wanataja haram Makka tu Makka, na jamaa anaonyesha kwa vidole haram Makka, haram Makka, haram Makka, yani piteni hivi, piteni hivi, piteni hivi, anafanya kwa vidole tu ili wafike, hamna lugha kufahamiana. Lakini wakiingia pale akishasalisha Sudesi au Shuremi au nani, basi wote wanasali kwa namna hii, Qur'anan Arabia. Hayo ni mafanikio makubwa, tumeweza kuunganisha ulimwengu kupitia Qur'an. Wengine huko katika maeneo yao ya dini wakenda watu mbalimbali, inabidi kila kundi liongozwe na mtu wake maalum katika ibada. Hawawezi kufanya ile ibada ya pamoja kwa mawasiliano ya lugha moja, wote hawawezi. Kwa na mkalimani sasa hivi mzee anasema hivi, sasa tufanye hivi, sasa hii anaomba hivi, sasa vinginevyo hamuelewani kabisa. Lakini sisi tunaelewana, na hakuna sura ambayo imetia fora duniani inajulikana na watu wengi zaidi kuliko sura Al-Fatiha. La hadrat Muhammad sallallahu alaihi Fatiha inapigwa na kila mtu, mpaka wasoko Waislamu wanajua kwa kuisikia kwenye shughuli za Waislamu. Kwa sisi tumetengeneza vitu vya aina yake katika Uislamu, Qur'anan Arabia la'allakum ta'qilun, ili mpate kuingiza akilini, mpate kutia akili, maneno ya kisasa, mpate kutia akili, ili mpate kutia akili nyinyi katika vichwa vyenu, yani Qur'ani ipate kuingia muifahamu. Basi Mwenyezi Mungu kaileta kwa lugha hii. Inaonekana lugha ya Kiarabu ina uwezo mkubwa wa kufafanua fikra kuliko lugha nyingi karibu zote duniani. Qur'ani imekuja kwa Kiarabu kwa sababu Kiarabu kina uwezo wa kufafanua fikra. Unajua lugha ya Kiarabu ina maneno unaweza kuona ni yale yale, lakini ukaja ukafafanua ukakuta ziko tofauti kubwa. Neno moja tu, kuna jalasa, kuna qaada, yote manake amekaa hiyo. Lakini ukisema qaada inakuwa lazima akakaa kitako hasa na makalio yake kayaweka chini, ndio qaada. Ukisema jalasa kakaa, kwa Waarabu matumizi mapana, inawezekana si lazima kae kitako. Kama vile tumekaa saa nzima tunakusubiri, inawezekana kakaa kwa maana kasimama. Lakini akitumia neno qaada itakuwa lazima kakaa kitako. Kwa hivyo neno lile kukaa, kuketi, kukeleshi yanavyotofautishwa katika lugha ya Kiarabu si mchezo.
Kuna shariba, kuna rawia, ni vitu tofauti. Amekunywa, amesinza. Kusinza maana yake kushiba maji au kushiba kitu chochote kile cha maji, umekata kiu. Hicho Kiswahili cha ndani sana, watu wengine wanatumia, wengine wanatumia. Wazaramu wanayo hiyo kusinza, na Pemba vile vile baadhi ya maeneo ipo kusinza. Wakanywa hadi wakasinza, tulikula tukashiba, tukanywa tukasinza. Kusinza maana yake kukata kiu, kumaliza kiu. Na ndio maana Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Sinza, imezalishwa na Wazaramu ile ya asili Sinza, Sinza Ugimbi. Na ugimbi ni pombe kwa Kizaramu, inaitwa ugimbi, iko pombe maalum inaitwa ugimbi. Pale pakitengenezwa mapombe ya kienyeji ikiwemo huo ugimbi, Sinza Ugimbi, maana yake shiba hiyo pombe ya ugimbi. Ndio mpaka leo eneo lenye baa nyingi kwa Tanzania nzima ni Sinza. Pana asili ya pombe kihistoria pale. Haya bwana, turudi. Na eneo lenye halua nyingi Tanzania nzima liko Mji Mkongwe hapo kwetu si. Na Pemba ni Wete, ndio kwenye halua nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote. Haya bwana, la'allakum taqilun, ili mpate kutia akili, mpate kuingiza akilini. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ameichagua Mwenyezi Mungu kwa sababu hasa kwa wakati wake ilikuwa ina uwezo mkubwa wakati Qur'an inateremka kufafanua fikra mbalimbali. Kwa hivyo kwenda kuichukua fikra finyu au lugha finyu hivi ukapeleka maneno yenye kutaka kufafanuliwa itakuwa tabu kubwa sana. Kuna, sitaki kuisema lugha moja imo humu ndani ya Tanzania haina neno samahani. Neno samahani halimo katika lugha yao kabisa. Kwa hivyo kama umetembea njiani vikakurushia tope kwenye baskeli yake, badala ya kumwambia samahani akamwambia si amekwisha, ndio anachokuambia. Yamekwisha, anakwambia. Hakwambii samahani, neno samahani halimo katika lugha yao. Sasa ukimkosea mwenziwe hajui kumuomba radhi, anaambia yamekwisha. Tufanye yamekwisha. Sasa sisi Waswahili ushamkosea mwenzao umemkanyaga hapo, tufanye yamekwisha, atahisi nini? Dharau, mara mnapigana. Kuna lugha moja imo Tanzania haina msamiati wa kuoa. Kuoa hakuna. Kwa hivyo mtu akioa anaambiwa kanunua mwanamke. Hongera bwana, umenunua mwanamke mzuri, ndio umeoa. Sasa ukiacha itakuwaje? Umeuza. Misamiati imepungua. Sasa Kiarabu kina misamiati ya kutosha, Mwenyezi Mungu atakichagua kiweze kuelezea fikra mbali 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 katika Qur'an. La'allakum taqilun. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe kizuri zaidi, mazuri zaidi masimulizi. Sisi tunakusimulia wewe mazuri zaidi masimulizi. Ahsana alqasas, mazuri zaidi masimulizi. Qasas, masimulizi. Qisas, visa, ndio hayo hayo masimulizi. Lakini qasas ni masimulizi, hasa unasimulia. Kusimulia kitu maanake kukieleza kitu kwa mtiririko tangu mwanzo mpaka mwisho. Hebu tusimulie jinsi gani jambo lile lilitokea, ilikuwa hivi, kenda hivi, kawa hivi, kawa hivi, na mwisho likaishia hivi kwa kadiri nilivyofahamu mimi. Hiyo ndio qasas. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume salam, nahnu naqussu alayka, sisi tunasimulia kwako? Anaambiwa kwanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo awwalul khitab linnabii sallallahu alaihi wasallam, thumma li ummati, kisha umma wake. Na sisi tunaambiwa, na wewe msoma Qur'an unaambiwa sisi tunakusimulia wewe simulizi zuri zaidi, zuri zaidi, kwa sababu walikuwepo watu zama zile Qur'ani inateremka, kazi yao kwenda kutafuta visa mbalimbali duniani pauko pakawa, alafu wanakuja wanakaa kwenye vigenge, mabaraza, wakisimulia. Watu wanafanya donation, wanachanga kama mia mia mia, kinazunguka kikapu, anapewa mzee, haya tupe. Sasa ndo anaanza habari hapo zamani za kale paliondokea sungura na fisi, ilikuwa hivi, ilikuwa anapiga mistori ya ovyo, akimaliza anakusanya pesa zake. Eh bwana, bado muda tunao, toa nyingine, changeni tena. Inapigwa donation ya pili, anatoa tena. Na sisi tukifanya mchezo hata mawaidha atageuka hivyo. Ukiwapa watu siku hizi mawaidha ni kwa donation, kama hujapiga donation hawatoi mawaidha. Naondokaje hapa mimi? Sasa walikuwa wana habari kama hizo. Kwa hivyo kuna watu Walikuwa wanakwenda kutafuta, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah. Na wengine kwa maksudi hasa walipoona Qur'ani imekuja inasikilizwa na watu, wakawa wanasafiri wanakwenda nchi mbalimbali kukusanya visa mbalimbali vya ajabu ajabu vya uongo na kweli, ili waje wavizungumze, watu waache kusikiliza Qur'ani waje wasikilize visa vyao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kama mnataka kusikiliza kisa cha burudani, kisa cha kufurahisha na cha ukweli mtupu na kenye manufaa makubwa katika maisha ya kila binadamu, sikilizeni kisa hiki. Nahnu naqusu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe msomaji wa Qur'ani kizuri zaidi kisa. Bima auhaina ilaika hadha alquran, kwa sababu alikuwa anaambia Mtume, kwa sababu tumekuteremshia wewe hii Qur'ani. Bima, kwa sababu auhaina ilaika, tumekuteremshia wewe hadha alquran, kisomo hiki, kwa tunakuletea kisa kizuri zaidi kuliko visa vyote vinavyoweza kusimuliwa vikavutia watu. Kama tunatafuta kisa cha kuvutia na kufurahisha na kuleta burudani na ndani yake kupatikana mafunzo, tunakuletea hiki kwa sababu tumekuteremshia wewe Qur'an. Anaambiwa Mtume sallam, na sisi tumeteremshiwa Qur'an kwa maana ya kuifuata, tuifuate. Tena akasema hadha alquran, hii Qur'an uliona wewe sasa hivi umeishika mkononi. Wa in kunta min qablihi, na kwa hakika ulikuwa kabla yake hii Qur'ani, la min alghafilina, kweli miongoni mwa walioghafilika. In mukhaffafa min inna, taqdiru wa innaka kunta min qablihi, wa in kunta, na kwa hakika ulikuwa wewe min qablihi, kabla ya hii Qur'ani, anaambiwa Mtume sallam, na sisi vile tunaingia la min alghafilina, miongoni mwa walioghafilika. Huna habari za ulimwengu, hujui nini kinaendelea. Na kwa sababu Mtume sallam kwa tabia yake alikuwa mambo ya porojo na pauko pakawa hazipendi. Utotoni mwake alikuwa yuko busy, akitoka anakwenda kufuga, anakwenda kuchunga mbuzi na kondoo, anarudi jioni, habari za porojo porojo hana. Ikifika usiku kalala, kapumzika, akiamka na shughuli, hana hadithi, hana vijiwe. Kwa hivyo ukimwambia wewe lete story ya Abu Nuwas, lete story ya Abu Cheka mathalan, lete story ya kitu gani, kitu, hata habari hana. Kuna watu vichwani mwao wana story si mchezo. Ikitoka hii anaunganisha hii, anaweza kupiga story tangu usiku mpaka asubuhi. Kuna watu wana hadithi. Mimi mmoja utotoni nilikuwa na hadithi, naweza kumpiga hadithi mwenzangu kama atupate usingizi mpaka adhana alfajiri. Tangu saa 4 saa 5 usiku naweza kumpiga hadithi, kisha hii inatoka hii, kisha hii inatoka hii, mpaka tunasikia adhana alfajiri. Nishafanya hivyo utotoni, na mahadithi kibao nilikuwa nayo kichwani ya kusikia kwa huyu na yule na yule, na viongo vingine vya uongo, vingine vya kweli, vingine vya hivi, ni story mitupu tu. Sasa Mtume salamu hakuwa katika habari kama hizo. Wa in kunta min qablihi la minal, na kweli ulikuwa wewe kabla hii Qur'ani miongoni mwa walioghafilika kabisa, hujui habari zozote za visa, si vile vya kweli wala vya